Ongea kuhusu sentimita na mita. Sentimita, centimeters and meters. Sentimita moja ni milimita 10. Mita moja ni sentimita 100. Na hii ni kitu ambayo utatumia maisha yako yote. Ni kitu muhimu sana ya kukumbuka. Kama watu wako na feature ya kuscreenshot, wanafaa kuscreenshot au wanafaa kuangalia kwa kitabu ili wajue. Kwa sababu utatumia hizi, utatumia huu mfumo wa kubadilisha. Ni mfumo wa kubadilisha. Hii kanuni au utaita kanuni mara nyingi. Haya, sasa wacha tufanye mifano. Hapa tuseme kuna ubao, blackboard. Kuna mwalimu hapa. Mwalimu. Kuna dawati. Kuna ubao, mwalimu, dawati. Tuseme dawati. Desk. Dawati is desk. Kuna dawati. Dawati. Naambiwa na hapa ni tuseme sakafu. Hii ni sakafu. Kwenda hivyo. Haya, dawati, miguu za dawati. Haya. Tuseme hii darasa ni kama mita 4. Tuseme ni mita 4. Si darasa kubwa. Au mita 5. Acha tuseme mita 5. Ubao ni mita 2. Mita 2. Mnafaa kufanya mazoezi au vitu. Unafaa kwenda ukipima vitu ili ujue vitu vile ambavyo vinakaa. Kwa hivyo, hivi ndo vitu zuka. Utapata hii dawati inaweza kuwa ni ya sentimita 60. Huwezi pata dawati la mita 5. Dawati wa mita, labda mita 1 ikienda sana. Au inaweza kuwa ni mita 1.5 au mita, inakaribia mita 2. Acha tusiongee kuhusu nukta tano na kadhalika. Lakini huwa hivyo. Nilikuwa tu nataka kuchora ili watu wajue. Dawati tuseme kama lile dawati niko nalo, hii desk niko nayo iko na ni ya mita 1. Ni mita 1. Na ni hivyo. Hakuna vitu mingi za kufunza. Tuseme kuna kiti. Kiti changu ni cha sentimita, lina upana wa sentimita tuseme 40. Hiyo sentimita 40. Tumesema mita 1 ni sentimita 100. Kwa hivyo hii itakuwa ni sentimita 40 ni kama mita au milimita. Tuseme kuna kitabu. Niko na kitabu. Upana ni sentimita 21. Hii ni mita. Kama vile tunafanya na pesa. Fikiria hii kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya na pesa.
Ilikuwa senti au senti ni mita hiyo. Ni milimita. Ukifanya kuhusu milimita unaongeza sufuri, inakuwa ni hivyo. Siwezi funza kuhusu upana na urefu vizuri kwa hii kiwango kwa sababu hizi vitu zinahitajika kuonekana kwa kiukweli ili watu wajue nini inaendelea. Tuseme niko na kompyuta. Kompyuta, huwa inaandikwa kompyuta kwa Kiswahili. Kompyuta yangu ni ya ina upana wa sentimita, ni ya basi hiyo ni mita, ni kama mita au ni milimita. Haya, sasa gari huwa unapima gari na mita. Gari, tuseme hii gari ni mita 4. Hii inamaanisha ni sentimita 400. Na tukianza kuandika milimita, itakuwa milimita elfu na itakuwa milimita hiyo. Lakini hatutaongea kuhusu ni milimita ngapi kama hiyo. Ni mita 4. Mwavuli. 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 Tuseme kuanzia hapa hadi hapa. Tuseme ni sentimita 80. Hii ni mita ngapi? Hii ni mita. Ni mita hizo na ni milimita 800. Ukipima mwavuli yako labda ni hizo sentimita na hizo milimita. Hii ni acha tumalizie hapa, asanteni.